Kwa majina naitwa Gibson Unda. Gibson Unda si mgeni, na mimi ni mtu ambaye mnanijua na mnanifahamu, lakini lazima niweke wazi ya kwamba hapa ni mgeni. Kwa hivyo nashukuru kwa kunikaribisha kwenu, na zaidi ya hapo pia nashukuru zaidi kwa sababu Mulungu adzanifisha haha. Haingewezekana mimi kufika hapa kama sio kwa uwepo wa Mungu. Nataka niseme maneno mawili ama matatu ya kwamba Gibson Unda ni mwenyeji kwa sababu mimi nazhalwa kuku na bado ni mwaturo namanya. Lakini leo nimesema kivyovyote, wacha nihakikishe ya kwamba ninakuja katika nyumba ya Mungu na kuabudu na watu wangu wa Mkuluni. Kala leo unakutana na mambo mangine kule hugonze, lakini leo tukutane katika ajenda ya kuendeleza huduma ya Mungu. Sasa zaidi ya hapo, wacha nimshukuru mchungaji kwa kazi nzuri ambayo anafanya, kazi ya kuhakikisha kwamba huduma ya Mungu inaendelea vizuri, na pia zaidi ya hapo wanashughulikia masuala mazima kuhakikisha kwamba tunaupata uzima wa milele jinsi Biblia inavyosema. Si kazi rahisi, kwa sababu hawa mabwana huwa wanahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wafanye ile kazi. Kwa hivyo ni kazi ambayo wamepewa na Mungu, na lazima tushukuru ya kwamba amekubali hali yake na akahakikisha kwamba kanisa linaendelea na huduma mpaka kiasi hichi. Sasa na mimi nami nataka niwaambie hivi ya kwamba mimi nami pia kuna huduma ambayo Mungu ananiita, sio huduma kama ya huu mchungaji, lakini hizo ni zile huduma zetu ndogo ndogo zenye mnajua. Huduma yangu ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata rasilimali ambazo zinatakikana kwa wakati ambao unaofaa. Nafikiri tulikutana 2017 kuhusu masuala ya kuhakikisha ya kwamba tunapata uongozi bora Kayafungo, lakini hiyo haikuwa nafasi yangu. Mungu akasema subiri, nami nikakubali. Mpaka wakati huu bado niko katika kinyang'anyiro cha MCA Kayafungo. Lakini nataka tushirikiane watu wangu wa Mkuluni, fukale hamwenga, kugwirane mikono na huzidi kulola ni ngira yani hundasaidia. Manake sasa naona hata tunatumia generator. Maybe tungekuwa tuna uongozi mzuri, tungekuwa tuna stima ambayo imefika hapa. Ama si vizho? Lakini mimi nataka niseme kwamba nina imani ya kwamba mambo hayo yote yanakuja. Tukiangalia Mkuluni yetu tunaona ya kwamba mabiashara zimeanza hapo kidogo kidogo, watu wanafanya biashara za hapa na pale. Lakini bado tunahitaji akili ya kuhakikisha ya kwamba tunapanua maendeleo yafike katika kila mahali. Kala ni madzi gafike, at'u ehu makale mana madzi ga kutosha. Kama ni shule nzuri na kwa watoto wetu, watoto wetu wanapata kila kitu. Kwa hivyo lazima tushirikiane. Katiba inasema kwamba kazi za MCA ama za diwani huwa ni kutengeneza sheria, kuwakilisha watu na kuangalia vile serikali inavyofanya kazi. Hizi kazi lazima zifanyike katika hali ambayo ni nzuri. Nataka nikamilishe maoni yangu kwa kusema ya kwamba hapa nimepachagua kwamba itakuwa kanisa yangu leo.